Kwa CCM lazima tupendane, lakini tujue hakuna mwenye garantia hizi nafasi ndani ya chama hiki. Leo mimi naweza nikawa katibu mkuu, kesho mwenyekiti wa Tanga akawa katibu mkuu wa jumuiya hii, au dada yangu Teresia akawa katibu mkuu wa jumuiya hii, au mwenyekiti wa Korogwe au wa Muheza au wa Tanga Jiji akawa katibu mkuu wa chama hiki. Mpendane viongozi. Migogoro haina faida na migogoro haina mshahara. Migogoro ni kitu cha hovyo. Sema migogoro ni kitu cha hovyo, na lazima tuikatae. CCM oye! Mheshimiwa Rais, fedha ya kujikimu ya chuo kikuu kwa siku ni 8,500. Tunaomba kama mama itakupendeza tuongezee kwa siku tupate 10,000. Maisha ni magumu, mama amewapa 10,000. Sasa mwanafunzi yoyote wa chuo anayepata mkopo anapewa 10,000 kwa siku. Hili ni jambo dogo? Na ninajua wengine mpo form 6 hapa mnamaliza, uongo kweli? Amewaongezea boom mpaka 10,000 kutoka 8,500. Ndio maana tunasema hatumlazimishi asiyeona aone. Hamna mwingine anayeamua hatima ya taifa tofauti na sisi vijana. Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio viongozi wa leo na kesho wa taifa hili. Sisi lazima tujiamini na tusonge mbele bila kujali jambo lolote. Ambaye anakwenda kuharibu serikali yetu, huyo hatuwezi tukamwelewa. Anayetweza heshima ya rais wetu hatuwezi tukamvumilia. Anayeharibu chama chetu cha Mapinduzi hawezi kuwa rafiki yetu, kwa sababu chama hiki kama kisingewekewa misingi imara na madhubuti ya waasisi wa taifa hili, mzee hayati Mwalimu Nyerere na mzee Abeid Amani Karume, leo kusingekuwa na chama hiki ambacho sisi tunatamba nacho leo. Ilani ya uchaguzi ya CCM, nenda kaisome, nenda kaangalie mambo gani hayajatekelezwa ndani ya ilani ile. Rais Samia amejitahidi kwa asilimia zaidi ya 98 kukamilisha miradi yote ambayo ilianzishwa kupitia ilani ya uchaguzi. Na ilani ile ndio mkataba wa Watanzania na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana sisi, ndugu katibu, tunasema watendaji waliopewa dhamana serikalini lazima wawajibike kufanya kazi kweli kweli. Hatuwezi tukakubali mtendaji wa serikali aliyepewa imani aidha na Mheshimiwa Rais au na mamlaka yoyote akakwamisha utekelezaji wa ilani, hatuwezi tukamvumilia.
Tunafahamu na sisi si wachoyo wa fadhila. Tunafahamu kazi kubwa anaoifanya katika mkoa wetu wa Tanga. Leo Mheshimiwa Rais ametimiza miaka miwili tangu kuingia kwake madarakani. Miaka miwili hii Mheshimiwa Rais ameyafanyia makubwa katika mkoa wa Tanga. Tunampongeza kwa dhati ya mioyo yetu kuendelea na miradi yote ya kimkakati aliyoiacha hayati Magufuli. Leo watu wa Tanga tunasimama kipaumbele na kuweza kujinasibu kwa mabilioni ya fedha aliyoingiza kwa ajili ya ukamilifu wa mradi wa bandari ya Tanga. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kugusa sekta ya afya katika mkoa wa Tanga. Ameweza kutengeneza fedha, kuleta fedha za kujenga vituo vidogo vidogo zahanati, lakini pia ameleta fedha nyingi kwa ajili ya vifaa tiba na vifaa bingwa katika hospitali yetu ya rufaa, hospitali ya Bombo. Leo mkoa wa Tanga tunao huduma ya kibingwa kabisa ya CT scan, ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa lazima huduma hii tuende tukaitafute katika mikoa mingine na mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutupa fedha hizi na vifaa bingwa kabisa katika mkoa wetu, mkoa wa Tanga. Pigeni makofi kwa Rais Samia. Lakini miaka miwili hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta fedha za elimu bure. Leo watoto wa Kitanzania wanyonge waweze kwenda kusoma kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka form 6.
Vijana hawa tumetoa elekezo na agizo toka mwezi Disemba mwaka wa jana, na hatimaye tunaendelea kutoa agizo hilo, kwa maana kwamba kila wilaya tuandae jeshi la vijana angalau wa awali 400. Kazi hiyo inaendelea vizuri na matarajio yetu tutakuwa na vijana 3,600. Matarajio tunakitegemea kuanzia mwezi wa Mei tutawaingiza kwenye mafunzo ili waweze kuwa vijana wanaoendana na kasi ya Chama cha Mapinduzi.